بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea kitabu chetu Ad-Durus Muhimma li'ammat al-Umma للإمام ابن باز رحمه الله بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. قال رحمه الله: تاسعا، jambo la tisa، ويشرع لمن لم يصلي عليه أن يصلي عليه بعد الدفن. Nimewekwa sheria kwa wale ambao hawajamsalia maiti wamsalie baada ya kuzikwa. Ikiwa mtu labda mtu alikufa ilikuwa hayupo kwa kazini, akija aambia fulani alikufa na ashasaliwa na ashazikwa, basi ni sunna kwenda katika sehemu aliyozikwa na kumswalia. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'ala dhalika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo hilo. Ala an yakuna dhalika fi hududi shahri, lakini iwe hiyo ni katika muda wa mwezi, fa aqal, na chini yake, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, chini ya mwezi. Fa idha kanat almuddatu akthar min dhalika lam tushra as-salatu ala al-qabr, itakapokuwa muda ni mrefu zaidi ya mwezi, katika hilo itakuwa si sheria kumswalia tena kaburini. Sasa itakuwa ni kuombea dua. Kwa mfano umesafiri, alafu kaambiwa bana fulani fulani amfariki, ukiangalia muda labda mwezi mmoja na nusu au mwezi mmoja na siku kadhaa, sasa hapa wewe utamuombea dua, lakini chini ya mwezi waruhusiwa kwenda ukamsalia. Li'annahu lam yunqal عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى على قبر بعد شهر من دفن الميت. Ibn Baz rahimahullah ta'ala sema kwa sababu haijapokewa kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم alisalia juu ya kaburi baada ya mwezi kwa maiti, yani baada ya mwezi kwa kuzikwa kwa maiti, haijapokewa. يقول الشارح حفظه الله الشيخ عبد الرزاق أسمى هذه المسألة التاسعة بشأن من لم يتمكن من الصلاة على الميت. Asema haya masala ya tisa ni katika hali ya yule ambaye hajaweza kumswalia maiti, hakupata nafasi ya kumswalia maiti. Hal lahu an yusalli alayhi ba'da dafni, je anafaa kumswalia baada ya kuzikwa? Hapo ndio qal wa yushra'u liman lam yusalli alayhi an yusalli alayhi ba'da dafni, imewekwa sheria kwa yule ambaye hajamsalia maiti amsalie baada ya kuzikwa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'ala dhalika, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hilo. Fa fi hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu asema anna imra'atan saudaa kanat taqumu al-masjid au shaban, asema katika hadithi ya Abi Hurairah asema hakika kuna mwanamke mmoja mweusi alikuwa akiufagia msikiti, akiusafisha msikiti, akiufagia msikiti na kuusafisha. Katika riwaya nyingine shaba ni kijana. Sasa ni shaka ya mpokeji, mpokea shaka ni shaka na rawi, yule mpokeaji alikuwa na shaka ima ni mwanamke ama ni kijana. Fafaqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosa. Fasaala anha au anhu, hii faqadaha dhamiri inakuja kwa mwanamke, Ikiwa mwanaume faqadahu fasala anhu, akamuuliza yuko wapi, ima ni mume au ni mke. Faqalu, masahaba akasema mata, amekufa. Akasema amekufa. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema afala kuntum adhantumuni, je, si ingekuwa mmenijulisha, si ingekuwa mmenifahamisha kuwa amekufa? Qala, masahaba sema fakaannahum sagharu amraha au amrahu, mkana kwamba walifanya dogo jambo lake, walimwona ni mtu mdogo, ima yule mume au ni mke. Amraha kwa mke au amrahu kwa mume, wakafanya jambo lake ni dogo. Faqala, Mtume akawaambia dulluni ala qabriha, hebu nionesheni, nijulisheni kaburi lake liko wapi. Fadallauhu, wakamuonesha, wakamfahamisha Mtume na kumjulisha kaburi lake ndio hili. Fasalla alaiha, Mtume akamsalia. Hii ndio mahali shahidi, Mtume akamsalia baada ya kuzikwa. Thumma qala, kisha Mtume sala sallam akasema inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan ala ahliha, hakika ya makaburi yamejazwa kiza, kiza kikubwa kwa watu wake. Makaburi yote yamejazwa kiza kikubwa kwa watu wake. Wa inna Allaha azza wa jalla yunawwiruha lahum bisalati alayhim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawatilia nuru kwa swala yangu kwa wao. Hii swala ya Mtume ile inakuwa ni mwangaza. Lakini hivi tunavyofanya sisi tunafanya makosa. Sisi tunafanya makosa. Kuna mtindo umekuja siku hizi, watu wanachukua jeneza mpaka maziarani kule, alafu wanaliswalia. Weka haya ni makosa. Haswalii kule. Kule kuswaliwa ni aliyezikwa, au mtu hajazikwa, kwa nini unapeleka kule mswalia? Aswaliwe msikitini au katika uwanja. Naam. Labda hiyo kama wanavyosema ile wakati ule wa corona ile, kaambia mambo kama yale hapo katu kameni basi hapo. Lakini hivyo wanafanya watu saa nyingine kabla hivyo. Sasa wasifatu salati alayhi baada dafni, na namna ya kumsalia maiti baada ya kuzikwa, hiya kasifati salati alayhi qabla dafn, ni kama vile anavyosaliwa kabla hajazikwa vile vile. Takbira ni vile vile, ukiamua ni takbira 4, takbira 7 mpaka 9 ni vile vile. Ala an yakuna dhalika fi hududi shahrin fa aqal, iwe hiyo kumsalia maiti ni katika mpaka wa mwezi na chini ya mwezi, mwezi, wiki 3, wiki 2, siku 5, 6. Fa idha kanat almuddatu akthara min dhalika, itakapokuwa muda ni zaidi ya mwezi, lam tushra'i salatu ala alqabri, itakuwa si sheria kumsalia maiti katika kaburi yake. Kwa mfano msafiri ukaambia bana alikufa lakini tumemzika sasa ana mwezi na siku 5. Sasa hapo utamwombea dua, Allahumma fil lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbit bil qawli thabit. Li'annahu lam yunqal 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu salla ala qabrin ba'da shahri min dafn al-mayyit, kwa sababu haijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsalia yani maiti baada ya mwezi, baada ya kuzikwa katika kaburi. Qala Ahmad wa Ishaq, asema Ahmad, Imam Ahmad rahimahullah na Ishaq ibn Rahoya wasema yusalla ala alqabri ila shahri. Hawa wamekuwa katika kauli kuwa mpaka mwezi, na hii ndio kauli ambayo Sheikh Ibn Baz ameshikilia. Na hapa tupata faida kuwa maulama wetu kawaida hawazungumzi maneno tu hivi hivi, si kama watu wa bid'a. Ona dalili yake akaitaja hapa. Hii dalili Ibn Baz yeye mambo yote yafahamu, hii amefanya ikhtisar. Sheikh Abdul Razak hapa akathibitisha kuwa hii ni kauli ya nani? Imam Ahmad Ishaq Rahoya. Waqala, wakasema hawa wawili, Aktharu ma sami'na, mengi ambayo tumeyasikia, an Ibn al-Musayyib, kwa huyu Ibn al-Musayyib katika wanachuoni wakubwa, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala qabri Ummi Sa'd ibn Ubada baada shahr, huwa alimsalia katika kaburi ya Ummi Sa'd ibn Ubada baada shahr, baada ya mwezi. Yani kuna shahr hiyo ndio sana tulisikia ni mwezi tu. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala azungumzia katika Zad al-Ma'ad, kitabu chake ki Zad al-Ma'ad, asema wa kana min hadi sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa ni katika uongofu au uongozo na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha fatathu as-salatu ala al-janaza salla ala al-qabri, ilikuwa ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakalompita jeneza, swala ya jeneza, alikuwa akiswalia katika kaburi yake. Sunna hii tumeiacha, sunna hii hata watu wa sunna pia, hata salafiyin sunna hiyo watu wameiacha. Umeelewa? Kwa mfano mtu ameambiwa labda fulani bana ankufa na yamjua na kawa hana habari, yeye akakosa kumswalia, lakini akaambiwa siku mahali fulani kikoani, akaenda kikoani akahudhuria ile mazishi. Ilikuwa atakaniwa baada ya watu kuondoka uende umswalie pale, lakini watu hao ona sasa watu zao. Sasa hii atakana yani itabikishe Mtume sasa alikuwa ikimpitia basi anakwenda kule alipozikwa na kumswalia. Fasalla maratan ala qabrin baada laila, siku moja Mtume sallam alisalia katika kaburi baada usiku, wa maratan baada thalath, baada siku tatu, wa maratan baada shahri, na mara nyingine baada ya mwezi. Walam yuaqid fi dhalika waqtan, Mtume hakuweka wakati maalumu. Qala Ahmad, Ahmad asema rahimahullah, man yashuku fi salati alqabri, nani ambaye anayeshuku kumswalia maiti katika kaburi ikiwa mizika. Wayurwa ani nabii sallallahu alayhi wasallam kana idha fatathu aljanaza salla ala alqabri, asema nimepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kimpitia swala jeneza anamswalia kwa sehemu aliyozikwa. Min sita awjuhin kulluha hisan, yani katika njia zilizokuwa katika njia ambazo zote ni hasan. Fahadda al-Imam Ahmad as-salata al-qabr bi shahr, Imam Ahmad akaweka mpaka ni mwezi kusalia atakapozikwa kiasi cha mwezi. Idh huwa aktharu ma ruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu salla ba'dahu, asema hii ndio ilipokea sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali baada ya hapo. Wahaddahu Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yeye akaenda katika kauli akaweka mpaka bima idha lam yabla almayit. Imam Shafi'i kaenda idha lam yabla almayit, muda wa kuwa maiti hajaoza. Wala Imam Shafi'i akasema kuwa ikiwa maiti bado hajaoza waruhusiwa kumsalia. Wa mana minha Malik wa Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Imam Malik na Abu Hanifa wao wakakataa, wakapinga jambo hili, wakasema illa lilwali idha kana ghaiba, asema isipokuwa kwa wali, mtoto ile maiti ikiwa hayupo, wakakaidi tu kwa wale watoto. Lakini Allah alam, kauli yenye nguvu ni hii ambao ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kiasi cha mwezi. Qala rahimahullah ashiran, jambo la 10, la yajuzu li ahli almayyit an yasna'u ta'aman linnas, haifai kwa watu waliofiliwa wawatengenezee watu chakula. Liqauli Jarir bin Abdullah al-Bajali as-sahabi al-jalil, kwa kauli ya sahaba Jarir bin Abdullah al-Bajali as-sahabi al-jalil radiyallahu ta'ala anhu asema kunna na'uddu al-ijtima' ila ahli al-mayyit wa sana'ati at-ta'am ba'da ad-dafn min an-niyaha, ilikuwa tukihesabu kukusanyikana kwa watu kwa sehemu kuliofiliwa na kutengenezewa chakula baada ya kuzikwa ni katika niyaha, ni katika kuomboleza. Rawahu Imam Ahmad bisanadin hasan. Inatokea sana watu baada tuleni kwa maza bana, baada ya kuzika tukutane bana kwa maza bana, jamaa anakwenda kule, ni makosa.
Amma sun'u at-ta'ami lahum au lidhuyufihim fala ba's, ama wao waliofiliwa kutengenezewa chakula na wale wageni wao watakaokuja, hapa hapana ubaya. Wayusra'u, na imekwa sheria, liaqaribihi wa jiranihi, kwa watu wao wa karibu, labda wako mbali na majirani walio karibu, ayasna'u lahum at-ta'am, wawatengenezee chakula. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma ja'ahu al-khabaru bimauti Ja'far ibn Abi Talib ayallahu ta'ala fi Sham, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipomjilia habari ya kifo cha mtoto wa ami yake Ja'far ibn Abdullah, Ja'far ibn Abi Talib Sham kule, ambao ni vita vya Mu'ta hivi jana Sham kule alipokuwa ameuawa kule, amara ahlahu ayasna'u ta'aman li ahli Ja'far, Mtume sasa aliamrisha wake zake watengenezee wawapikie chakula kwa watu wa Ja'far. Waqala, Mtume akasema, innahu atahu ma yushghiluhum, hakika limewajilia wao jambo lenye kuwashughulisha. Wala haraja ala ahli almayyit an yad'u jiranahum au ghairahum lilakli min at-ta'ami almuhda ilayhi, hapana ubaya kwa wale waliofiliwa kuwaita majirani au watu wengine waje wale kile chakula walichopewa kwa wao, labda chakula ni kingi, wakaleta marigedi labda kama tano, sasa hawezi kuzila zote, wataita sasa wale majirani bana, njooni mpewa mje mule, au kuwapelekea. Walaysa lidhalika waqtun mahdud fima na'lam min ash-shar', haina hii muda maalumu tunapofahamu katika sheria. Yakul Sheikh Abdul Razzaq hafidhullah, bayana rahimahullah anna ahla al-mayyit la yajuzu lahum tajmi'u an-nas. Amebainisha Sheikh rahimahullah kuwa watu waliofiliwa hawa hawafai kuwakusanya watu, wasanu at-ta'am lahum ba'da salah, yani na kuwatengenezea chakula, wasanu at-ta'am lahum ba'da salati ala al-mayyit wa dafnihi, na kuwatengenezea chakula kwa wao baada ya sala kumsalia maiti na kumzika. Wa fil ayami allati tali dhalika, na katika zile siku ambazo zafuatia, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya saba. Fa inna salafa rahimallahu ta'ala kanu ya'uduna dhalika min niyaha, sababu salaf walikuwa wakihesabu hilo ni katika kuomboleza. Wanaqala rahimahullah qawla Jarir ibn Abdullah al-Bajali sahabi al-jalil radiyallahu ta'ala anhu, akanukuu kauli ya sahaba huyu Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala, sahaba mtukufu, asema kunna na'uddu al-ijtimaa ila ahli al-mayyit wa sani'ati at-ta'am ba'da dafnihi min an-niyaha, ilikuwa tukihesabu kukusanyikana kwa watu kwa waliofiliwa na kuwatengenezea chakula hawa baada ya kuzika ni katika kuomboleza. Qala Sheikh rahimahullah, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala sema wa amma sun'u at-ta'ami min ahli al-mayyit linnas, ama kuwatengenezea chakula kwa wale waliofiliwa kwa watu, sawaan kana dhalika min mali alwaratha, sawa ni katika mali ya kurithi, labda yule alifariki alikuwa na mali afaa kurithiwa, ni makosa, au min thuluthi almayit, au katika thuluthi, kwa sababu mtu katika kuhusia atakana eke thuluthi ya mali yake, au min shakhsin akhar, au min shakhsin akhar, au katika mtu mwingine, min shakhsin akhar, mtu mwingine akasema mimi kama ni kansela ama ni nani akafanya hivyo, fahadha la yajuz, hili jambo halifai, li'annahu khilafu sunna, kwa sababu hili jambo kinyume na sunna, wa min amali jahiliya, na katika mambo ya ujahilia. Walianna fi dhalika, na hakika katika jambo hilo, ziada ta'abin lahum ala musibatihim, yani ni kuwazishia tabu na usumbufu juu ya msiba wao, wa shughlan ila shughlihim, na shughuli juu ya shughuli nyingine utajipatia wao na msiba, alafu ajiwekea mambo mengine. Na hii ni tabia mbaya sana. Kuna watu wakiona kumefiliwa wanalumbukiza njaa, watu wanalumbukiza njaa, mtu hanywi chai nini na nini, anapeleka watoto wake, anaketi nje na gazeti pale kusoma ili alimchelewa watu. Hii ni makosa. Wako watu na tabia hiyo, kila kumfilia juazi hapa ndio sehemu ya kula.
Aambia leo tupiki leo twendeni kule. ولم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد من أصحابه رضي الله تعالى عنه ولا عن السلف الصالح إقامة حفل الميت مطلقا. Haijathibiti kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم wala katika yoyote katika masahaba Mtume صلى الله عليه وسلم wala katika salaf kusimamisha hafla ya maiti kwa kuachilia. La inda wafatihi, si wakati wa kufa kwake, wala baada usbu'in, wala baada ya wiki, wala baada 40 yawman, wala baada siku 40, wala baada sanatin min wafati, wala baada ya mwaka katika kufa kwake. Sio tufanya siku 3, siku 7, siku 40, tutapika maamri tu. Makosa mwaka, na kila mwaka wanafanya hauli ya maiti wao. Kila Alhamisi wanawakumbuka ile maiti na kula kahawa, siku kunywa kahawa na sambusa na kaimati za ashira. Jamaa penda mambo hayo. Bal dhalika bid'atun, jambo hili ni uzushi, yajibu tarkuha wa inkaruha, ni lazima likatazwe na likemewe jambo hili. Wa taubat ila Allah minha, na mtu atubu kwa Allah kutokana na jambo hili. Lima fiha min al-ibtida'i fi ad-din, kwa sababu ndani yake lina uzushi katika dini. Wa mushabati ahli jahiliya, na kujifananisha na watu wa jahiliya, yani watu kabla ya Uislamu. Yakulu Sheikh rahimahullah, amma sun'u at-ta'ami lahum, ama wao kutengenezewa chakula waliofiliwa, au lidhuyufihim, au kwa wageni wao labda wanatoka mbali, fala ba'sa, hapana ubaya. Wa yushra'u liaqaribihi, na imekuwa sheria kwa watu wao wa karibu, wajiranihi, na wale majirani wao, an yasna'u lahum at-ta'am, wawatengenezee chakula majirani na watu wa karibu walio wao wa mbali, sema wakawa labda kwa mfano wamefiliwa ni hapa Majengo, lakini kuna watu wengine wako kule Kisauni, waweza wale wakaandaa chakula wakawaletea, au hawa majirani hawa nao pia wakaandaa. Lakini kulingana na hili jambo watu wengi sunna hawaijui, inabidi wale wale waliofiliwa ndio wanapika. Wale wanapika kwa ajili ya wao na wale wageni wao. Sasa hao wengine kulimbukiza njaa hawa sasa ndio matatizo. Vile kuatia nini? Tena wajifanya tena wao wanajifanya basi hapa patakana mchele hapa kama kilo 50 hapa. Nyama patakana si kilo kadha. Na kuna wengine, kuna sehemu nyingine maiti yuaoshwa huku huku na kwa jamaa wanakata vitunguu. Yani ni mambo yani vituko sana. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء الخبر بموت جعفر بن أبي طالب في الشام، kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم ilipomjilia kifo cha Jaafar bin Abi Talib Sham kule, na hii ni kisa Mtume صلى الله عليه وسلم alituma wale masahaba kwa wengi pale walikuwa Sham kule vita vya Mu'ta, akaambiwa mwanzo Jaafar bin Abi Talib yeye atakishika bendera, akiuawa Zaid bin Harith, akiuawa Abdullah bin Rawaha, wakauawa wote. Allah ta'ala Khalid radhiyallahu anhu ndo akashika bendera hapo. Sasa vita vile vya Mu'ta ndio kule Sham, so alikufa wakazikwa huko huko. Amara ahlahu, Mtume صلى الله عليه وسلم aliamrisha jamaa zake ayasna'u ta'aman li ahli Jafar, watengenezee chakula watu wa Jafar. Waqala, Mtume صلى الله عليه وسلم akasema innahu atahum ma yushghiluhum, hakika limekuja jambo lenye kuwashughulisha wao. Hadithi. Na vile vile hadithi nyingine Mtume صلى الله عليه وسلم akasema isna'u li ali Jafar ta'ama, watengenezeni watu wa Jafar chakula, faqad atahum amrun yushghiluhum au atahum ma yushghiluhum, hakika limewajilia jambo lenye kuwashughulisha au limewajilia lenye kuwashughulisha. Rawahu Ahmad wa ghayruhu bi isnadin qala anhu Sheikh rahimahullah sahih. Asema Sheikh rahimahullah, fala ba'sa an yursila ilayhim jiranuhum au ba'd qarabatihim ta'ama, hakuna ubaya kupelekewa kwa wao kwa majirani wao au watu wao wa karibu walio mbali kuwaletea chakula hawa waliofiliwa. Wa idha kana ta'amu alladhi wasalahum zaida an hajatihim, itakapokuwa kile chakula kilicholetwa kwa wao kimezidi kutokana na haja yao.
Wadau baadha jiranihim, wakawaita baadhi ya majirani wao, au baadhi alfuqara, au baadhi ya mafakiri, yaakuluna ma'ahum, wanakula pamoja na wao, hadha at'am azaid, chakula hichi kilichozidi, fala haraja alayhi fi dhalika, hapana ubaya. Lakin an tutakhadha hadhihi munasaba, ama ifanye hii ni munasaba, wayasnau ahlu almayit at'ima, na wale watu wa maiti wanatengeneza chakula, wayajmauna an-nasa alaiha, na watu wanakusanyikana hapo, fahadha la asla lahu bal huwa min amali ahli jahiliya, hili jambo halina asili bali ni katika mambo ya ujahilia. Na mambo yote unaambia masufi, masufi ndio waambia mambo haya, tengenezeni chakula. Ikiwa ile familia ile waliofiliwa ni watu ambao wana nafasi, basi ikeni maragedi nyingi sana watu wale, ndio sababu pale. Qala rahimahullah, hadi ashar, jambo la 11, la yajuzu lilmar'ati al-ihdadu ala mayitin akthara min 3 ayamin illa ala zawjiha. Jambo la 11 asema Sheikh rahimahullah, la yajuzu lilmar'a, haifai kwa mwanamke al-ihdadu ala mayitin, kujizuilia kujipamba. Haifai kwa mwanamke kujizuilia kujipamba ala mayitin, juu ya maiti, akthara min 3 ayyam, zaidi ya siku tatu, illa ala zawjiha, isipokuwa kwa mume wake. Mwanamke ikiwa atafiliwa na babake na mamake na mtoto wake, hatajipamba kwa siku tatu kwa mume wake, siku tatu peke yake. Siku ya nne atajipamba, isipokuwa kwa mume wake. Ikiwa mume wake amefariki, hapo ndo anaruhusiwa kutojipamba kwa muda mrefu tutakaotaja hapo. Fa innahu yajibu alaiha an tuhidda alayhi 4 ashhurin wa 10, itakuwa ni wajibu kwake kutojipamba miezi 4 na siku 10 kwa mume wake peke yake, illa an takuna hamilan, isipokuwa atakapokuwa ana mimba. Fa ila wad'i alhamli, atakapojifungua hapo sasa itakuwa ile ishaondoka. Lithubuti sunnati sahiha ani nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalika, kwa kuthibiti sunna iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo. Ama rajulu, ama mwanamume, fala yajuzu lahu an yuhidda ala ahadin, mwanamume hafai kwake kutojipamba kwa yoyote, hata kama mke wake ankufa saizi, baada ya masaa mawili achukua mwingine. Lakini hatuwezi, tutakiwa kikao hicho, lakini haruhusiwi kwa mwanamume, yaruhusiwi kwa mwanamume mil aqaribi au ghairi, katika watu wa karibu au watu wengineo. يقول الشيخ حفظه الله هذه المسألة 11 في الإحداد للميت. Asema haya ni masala 11 katika kutojipamba kwa maiti kwa mwanamke. Taeleza ihdad maana yake nini. La yajuzu lilmar'ati al-ihdad ala mayit akthar min 3 ayyam illa ala zawjiha, fa innahu yajibu alayha an tuhidda alayhi 4 ashhurin wa 10 illa an takuna hamilan, fa ila alwad'i alhamli lithubuti sunnati as-sahiha an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. يقول يراد بإحداد المرأة 5 أشياء, inakusudiwa kujizuia kujipamba mwanamke vitu vitano. Sasa mwanamke hivi vitu vitano vinavyoruhusiwa. Ikiwa kwa mfano amefiliwa na mtu wake karibu, labda ni mamake ni babake, ataketi siku 3. Ikiwa ni mume wake miezi 4 na siku 10. Ya kwanza, albaqa'u fi manziliha alladhi tuwfiya zawjuha, ni kubakia katika nyumba yake ile ambayo alifariki mume wake, wahia fihi mahma amkana hadhalika, na hiyo atakuwa hapo muda atakapokuwa anaweza jambo hilo. Kwa mfano yule mume alimjengea nyumba akawa ameketi pale, mume akifariki yule mke atabakia pale pale, au labda amemkodishia na kumkodishia labda kule, labda ilikuwa ana uwezo, labda anamlipia, yani kuna sehemu fulani yaingiza pesa ya kulipia, hatabakia. Ama ikiwa kuna utata utata itatokea pale, labda familia ya mume wamfukuze, wamlete fitna, Hapo mwanamke tajiri sasa atoke. Wala yajuzu khurujuha minhu illa lihaja, wala hatatoka isipokuwa kwa haja. Lakini wengi sana watu wanaishi nyumba za kukodisha hizi, sasa inabidi mwanamke aenda kwao. Unaona? Kwa sababu ya kulipa hiyo rent. Msengine labda mtegemea hivyo, sasa inabidi wanawake wengine wanakwenda kwao sasa ile. Lakini ikiwa kuna nyumba imejengewa atabakia pale. Thania, la pili, tajannubu tibi fi thiyabiha wa badaniha wakadhalika alhinna, kujiepusha na kujitia manukato katika nguo zake na mwili wake, vile vile kujitia hina. Mpaka hina, maana huyu haendi harusini sasa. Harusini hataenda, hata kama familia zao harusini hafai kwenda, kwa sababu kwenda harusini lazima msichana anajipamba na nini, sasa hapa hakuna mambo, tabakia nyumbani. Vile vile thalithan, tajannubu lubsi alhuliyi bijamii anwa'ihi, kujiepusha na vipodozi. Vipodozi vile vinafahamika, kujiepusha na vipodozi vya kuvaa vile vya mapambo kwa sampuli zake zote, kuvaa mikufu, kuvaa bangili, pete. Kwa sababu hizi anazifanya ikiwa mume wake yuko pale. Sasa huyu mume hayupo, sasa sheria ikamwekea mambo haya. Rabian, jambo la nne, tajannubu lubsi malabisi zina, kujiweka mbali na kujiepusha na kuvaa mavazi ya mapambo. Lakini hii haimaanishi kuwa kama wanafanya baadhi ya wanawake wanavaa manguo meupe au manguo meusi. La, nguo yote hata kama ina rangi, lakini isiwe mapambo. Lakini mwanamke ataoga, atajipaka kama ni mafuta labda chepe hii, mafuta ya nazi, si aketi tu hivi. Kuna wengine wanaketi tawaogi, la. Vile vile adamul kuhli fi ainaiha, kutojitia wanja katika macho yake, hafai. Na lingine hapa alipo pia maulama wanalizungumza kuwa wewe pia usipeleke uposi wakati ule, hakuna masala uposi. Na yeye pia vile kutafuta wanaume, la, mpaka ile ule muda uishe. Sasa hapo ukiisha sasa ndio upeleke haya maneno. Fan ummi Atiyata radiyallahu ta'ala anha ani nabii sallallahu alayhi wasallam qalat, Ummi Atiya radiyallahu anha sema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kunna nunha an nuhidda ala mayitin fawqa thalathin, tulikuwa tukikatazwa kutojipamba kwa maiti zaidi ya siku tatu kwa watu wao karibu, baba, mtoto, mama na wengineo, illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashara, isipokuwa kwa mume ni miezi 4 na siku 10. Naam. Wa an ummi Habibata radiyallahu ta'ala anha qalat, Ummi Habiba radiyallahu ta'ala anha asema, Ummu Habiba ni mke wa mtume huyu, Ramla bint Abi Sufyan, dada ndugu yake ni Muawiya. Ummu Habiba huyu. Angalia wake za mtume wote, kila mke wa mtume amepokea hadithi kutoka kwa mtume, elimu. Kila mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam wamepokea hadithi kwa mtume. Sasa Ummu Habiba aelezea hii hadithi. Asema qalat sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Angalia kwa ile heshima, nimemsikia mtume. Hakusema nimemsikia mume wangu. Lakini mke labda ustadhi wake ni shekhe, ni mimi namsikia mume wangu. Akisema yaqul la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke, tu'minu billahi wal yawmil akhir, akimwamini Allah na siku ya mwisho, antuhidda ala mayitin fawqa thalath, yani kutojipamba kwa maiti zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, isipokuwa kwa mume. Kwa mume itakuwa ni miezi 4 na siku 10. Na hii itarudi miezi ya Kiislamu. Miezi ya Kiislamu leo ishaingia usiku wa tarehe 20. Sasa hao jamaa washirikia wao wakampiwa jana, sisi tuko mbele na siku 19. Tuko mbele.
Sasa miezi ya Kiislamu ndio inakuwa ile eda kwa miezi ya Kiislamu. Fa innaha tuhiddu alayhi 4 ashhurin wa 10, atakuwa kwake yeye hata atakuwa amejizuilia na kujipamba miezi 4 na siku 10, ila antakuna hamila, isipokuwa atakapokuwa ni mjamzito. Fa ila wad'i alhamli, pale atakapojifungua eda yake itakuwa ni mwenye kuisha, kama Allah subhanahu wa qawlihi ta'ala, kama Allah aliposema katika sura Talaq, wa ulatul ahmal, na wale wanawake wajawazito, wanawake wale wenye mimba, ajaluhunna, yani muda wao, an yad'ana hamlahun, ni wakati watakapofungua mimba watakapozaa. Muda wao ni wale wanawake watakapozaa, yani wanawake wenye mimba muda wao ni pale watakapozaa. Kwa mfano, nikitoa mfano, labda mume amefariki sahihi na yule mke ilikuwa mbaki siku 3 ajifungue, akijifungua tu, kwa mfano amefariki sahihi sahihi, mke akajifungua kesho, huyo hana eda, daleka eda shaishi. Lakini mume amefariki, mume kwa mfano alimuoa mke, ndio mara yake ya kwanza kumuoa, mara mume akafariki, yule mwanamke akawa na mimba mwezi mmoja, huyu mpaka atakapozaa, si miezi 4, mpaka atakapozaa ndio eda yaisha. Sana kazi huyo. Kuna watu wengine wanafanya makosa, wanapiga miezi 4 na siku 10. Lakini kwa mfano labda amefariki mume hapa, yule mke labda alikuwa kuna miezi kama 8, sawa, atapia tu mwezi mmoja hapo nini. Lakini kio ni mwanzo ile ni changa ile, na mume amefariki, kwisha. Hata kama miezi 5 mpaka atakapozaa sasa ndio eda yake isha. Haipigwi ile miezi 4, ni ile kawaida. Kwa mfano ikiwa mtu mwanamke hana mimba tuseme, na ingilia katika hiyo. Amma rajulu, ama mwanamume, fala yajuzu lahu an yuhidda ala ahadi min al-aqarib au ghairihi, au mwanamume haifai kwake yeye kutojipamba kwa mtu yoyote, sawa ni katika watu wa karibu au wengineo, labda mfilio na babake, mamake, ati mume naye ajipamba. Vipi sasa? Ajikaa ndani tu. Lianna al-ihdada khas bil mar'a, kwa sababu ihdadi ni khasa kwa mwanamke, fa huwa tabi'u lil'idda, kwa sababu hii inafuatia nini? Ida yake. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala asema, Sheikh Ahmad hafidhahullah ta'ala mwito tabibu alqulub, huyu daktari asema wa amma al-ihdadu ala az-zawj, ama kutojipamba kwa mke, fa innahu tabi'un lil'idda, hii inafuatia ile ida yake, wa huwa min muqtadayatiha, na ni katika madhumuni yake, wa mukammilatiha, na ni katika venye kukamilisha. Fa innal mar'ata, hakika mwanamke, inama tahtaju ila tazayuni watajammuli wata'atturi, kwa sababu mwanamke anahitaji katika kujipamba, kujifanya mzuri, kujitia manukato, itahababa ila zawjiha, ili kujipendekeza kwa mume wake. Hivi na mwanamke akiwa na mume wake atakana hivyo vifanye. Watarida laha nafsuhu, na vile vile huyu ili imuitie mume wake kwa kumpenda yule mke wake. Wayahsunu ma bainahu min ishra, na vile vile ipatikane uzuri kutangamana kwao kwa uzuri mume na mke. Fa idha mata zawj, atakapokufa huyu mume, wa'taddat minhu, na yule mke akaketi eda, wa hiya lam tasil ila zawjin akhar, na huyu mke hajapata mume mwingine, ona, hajapata mume mwingine. Faqtadha tamamu haqqi al-awwal, ikahukumiwa kukamilika kwa haki ya yule mume wa kwanza, wa taakidu al-man'i min athani, na kukasisitizwa kuzuiliwa kwa mume wa pili, kabla bulughi alkitabi ajala, kabla haijafikia kitabu muda wake.
An tamnaa mimma tasna'uhu nisa liazwajihin, kuzuiliwa huyu mwanamke kufanya vile wanaofanya wanawake kwa waume zao. Ona, akazuiliwa. Mama fi dhalika, pamoja na hivyo, misadi dharia ila tamiha fi rijal, pamoja na hivyo katika kumzuilia huyu mwanamke asiyo ni mwenye kuwatamani wanaume sana, ikiwa mpaka hapa asiyo ni kuwatamani wanaume. Sasa hii kwa mwanamke, wa tamaihim fiha bizinati walkhitab watatayub, na vile vile wanaume pia wasimtamani huyu mwanamke. Kwa nini? Kwa kujipamba, kwa kujitia hina, kwa kujitia manukato, wakazuiliwa mwanamke pia. Fa idha balagha alkitabu ajalahu, muda utakapofika muda wake, sarat muhtajatan ila ma yuraghibu fi nikahiha, itakuwa anahitaji yule ambaye atakayemuoa, anahitaji sa aolewe. Fa ubiha laha min dhalika, akahalalishiwa katika jambo hilo, ma yubahu li dhati zawj, yale yanayohalalishiwa kwa mwenye mume. Fala shay'a, Sheikh Ibn asema, Sheikh Ibn Qayyim asema hapana kitu ablaghu fil husni min hadha al-man wal ibaha, yani hakuna kitu ambacho chenye uzuri zaidi katika kukataza huku na kuruhusiwa huku, kwa sababu huyu mwanamke anakuwa mzuri zaidi kwa sababu amefichwa. Nafikiri mchezo miezi 4 na siku 10 anafichwa, anakuwa mzuri zaidi. Hiyo ndio maulama wanavyosema. Sheikh akasema fala shay'a ablaghu fil husni min hadha al-man'i wal ibaha, hakuna kitu ambacho kina uzuri zaidi katika mwanamke kuzuilia huku na kuruhusiwa. Kisha Sheikh akamalizia akasema walau itarahat uqul alalamina lam takhtarih shay'an ahsana minhu, lau wataleta maoni wao, lau zitatoa maoni akili za walimwengu wakatoa rai, hawawezi kutoa rai isipokuwa rai hii ndio nzuri zaidi. Yaani watasisitiza jambo hili kuonyesha wazi kwa mwanamke akiwa vile anakuwa mzuri zaidi. Hii ndio sheria. Thani ashar, jambo la 12, yushra'u lirijali ziyarat alqubur baina waqtin wa akhar, imewekwa sheria kwa wanaume kuzuru makaburi baina wakati na wakati mwingine, lidua ilahum watarahumi alaihim, katika kuombea dua wale waliokufa na kuombea rahma, tadhakkur almaut, na wanakumbuka maut, wa ma ba'dahu, na baada maut. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, wa kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam, zuru alqubura fa innaha tudhakkirukum almaut, zuruni makaburi kwa sababu yanakumbusha mauti. Kharajahu al-Imam Muslim fi sahihi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yuallimu ashabahu idha zaru alqubura an yaqulu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akiwafundisha maswahaba zake watakapoingia makaburini waseme assalamu alaykum ahla ad-diyar min al-mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'al Allah lana wa lakum al-afiya yarhamullahu mustaqdimina minna wal mustaakhirin. Hii ni dua ambayo yatakana watu wahifadhi. Si vibaya ukiona Hisnul Muslim wako ukiwa ingia wasoma uangalia. Amma nisau, ama wanawake, falaysa lahunna ziyaratul qubur, wanawake kwa wao hawafai kuzuru makaburi, lianna rasul sallallahu alaihi wasallam la'ana zairatul qubur, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Waliannahunna yukhsha min ziyaratihinna alfitna, na vile vile kwa sababu hawa wanawake kuna cheleo kwa wao kuleta fitna kuzuru, wa qillati sabri, na wana uchache wa subra. Wa hakadha la yajuzu lahunna ittiba'ul janaiz, vile vile haifai kwa wao kusindikiza jeneza ila almaqbara, kwenda kuzika kule makaburini pia haifai kusindikiza jeneza. Lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam nahahunna an dhalik, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza kutoka jambo hilo. Amma salatu lil mayit fi almasjid au fi almusalla fahiya mashru'atun lirijali wa nisa'i jami'a. Ama kumsalia maiti katika msikiti au katika nje ya msikiti, hii ni sheria kwa wanaume na wanawake wote. Hadha akhir ma tayassara jam'uhu. Sheikh asema hii ndiyo mwisho ambayo Imekuwa wepesi kwa mwenye kukusanya. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذه المسألة الثانية عشرة والآخرة حول زيارة القبور. أسمع هذه مسألة 12 يعني مسألة ya mwisho, yani haula kuzuru makaburi. Qala rahimahullah, asema rahimahullah, yushra'u lirijali, imewekwa sheria kwa wanaume ziyaratul qubur, kuzuru makaburi, baina waktin wa akhar, baina wakati huu na mwingine, lidua ilahum, katika kuombea dua wale waliozikwa kule, watarahumi alayhim, na kuombea Allah warahamu, watadhakuri almaut wama ba'dahu, na kukumbuka kifo na baada ya hapo. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, zuru alqubura, zuruni makaburi, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, kwa sababu inawakumbusha akhirah. Kharajahu al-Imam Muslim fi sahihi. Hadhi ziyaratu lilqubur tuaddu ziyaratan shar'iyya, asema hii kuzuru makaburi inahesabika ni kuzuru kwa kisheria. Likauniha, kwa kuwa wifqa ma jaa ani rasul sallallahu alayhi wasallam, imekuja kulingamana na yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani imekuwa kwa kufanana na yale kuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayastafidu minha alhayyu zair, na yule mwenye kuzuru pia anapata faida, anapata faida yule aliye na hai mwenye kuzuru, walmayitu almazur, na yule maiti mwenye kuzuriwa pia anafaidika. Falhayyu zair yastafidu thalatha fawaid, yule aliye na uhai mwenye kuzuru anapata faida tatu. Alula, faida ya kwanza, tadhakuru almaut, ni kukumbuka kifo, lima yatarattabu alayhi na listidadi lahu bil a'mali salihah, kwa sababu inapangika ndani yake kujiandaa na kufanya matendo mazuri. Lilhadithi alladhi saqahu Sheikh rahimahullah, kwa hadithi ambayo alitaja Sheikh rahimahullah, zuru alqubura fa innaha tudhakkirukum alakhirah, zuru makaburi kwa sababu inawakumbusha akhira. Lakini leo sisi tuzuru makaburi, watu wanacheka, wazungumza Chelsea, si Manchester, na matatizo. Wanasiasa ndio nafasi zao pia hizo. Wathania, ya pili, fi'luhu ziyara, kile kitendo cha kuzuru, wa hiya sunnatun sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayujaru ala dhalika, ni sunna ambayo ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapata thawabu kwa hilo. Lakini si kama wanafanya masufi wazuru kile Ijumaa kila siku zaidi, ni katika makosa. Na kuna mambo mengine utayaona siku hizi, watu wakizika, mtu akaenda kuzika mtu kaburi la mtu wake, alafu yachukua ndoo ya maji alafu enda mimina, si nini hiyo? Sio kama ushaona, ina mimina ndoo ya maji pale. Na siku hizi yapandwa maua, matatizo haya. Wathalitha, ya tatu, al-ihsanu ila al-amwat al-muslimin, ni kuwafanyia wema wale wafu wa Kiislamu, bidua ilahum, katika kuombea dua, fayujaru ala hadha al-ihsan, mtu anapata thawabu kwa wema huu. Hii ni katika yule anayezuru. Ama almayitu almazur, ama yule aliyekufa mwenye kuzuriwa, fa innahu yastafidu fi ziyarati shar'iyya ad-du'a lahu wal ihsana ilayhi bidhalika, huyu naye anapata faida ya kuzuriwa kwa ziara ya kisheria, kuombewa dua na kufanywa wema katika jambo hilo. Lianna al-amwata yastafiduna min du'a al-ahya, kwa sababu waliokufa wanafaidika na dua ya walio na uhai. Sasa masufi waelewe kuwa wewe ndio watakana, wewe ndio umnufaishe yule, si ya kunufaishe. Nataka kaburi litakusaidia vipi? Hao ni uhai ndio wananufaisha wale waliokufa. Amma ziyaratul qubur, ama kuzuru makaburi, min ajli duai ahliha, kwa ajili ya kuomba watu wake, walistighatha bihim, na kutaka kuokolewa na shida na wao, watalabi qada'i alhajati minhu, na kutaka kukidhiwa haja, labda amekwenda mwanamke pale, mimi nimekuja hapa, posa nyingi zikija zaanguka, na miaka karibu 50 sijaolewa. Huu ni ushirikina huo, huu ni ushirikina. Wanahwi dhalika, na mfano wake. Fa inna hadhi ziyarata la yastafidu minha almayit, kuzuru huku maiti hafaidiki chochote. Wayatadhararu biha alhayy, na huyu mwenye kuzuru pia huyu hai anapata madhara. Falhayyu yatadharar, mwenye kuwa na uhai anapata madhara, li'annahu fa'ala amran la yajuzu, kwa sababu amefanya jambo ambalo halifai. Idh huwa shirkun billah, ni kumshirikisha Allah.
Walmayitu, na maiti, la yantafi, hanufaiki, li'annahu lam yud'a lahu, kwa sababu hajaombewa. Wa inma du'iya min dunillah, ameombwa kinyume na Allah. Na hivi ndio kufanya masufu. وقد قال الشيخ رحمه الله، الشيخ رحمه الله تعالى سما في منسكه katika kitabu chake Manasik al-Hajj, fa amma ziyaratuhum, ama kuwazuru wao, liqasdi duai inda quburihim, kwa kusudia kuomba dua katika makaburi yao, au ile uqufi indaha, au kufanya itikafu katika makaburi yale, au sualihim qada'i hajat, au kuwaomba kwa kukidhia haja, au shifa almardha, au vile vile kupozwa kwa wagonjwa wao, au suala Allah bihim, au kuomba Allah kupitia wao, au bijahihim, au kupitia vyo vyao, wa nahwi dhalika, fahadhihi ziyaratun bid'iyatun munkara. Asema hii ni ziara ya kizushi, ni ziara ya kimakosa. Lam yashra'aha Allah, yani Allah hajaweka sheria, wala rasuluhu, wala mtume wake, wala fa'alaha as-salaf as-salih rahimahullah ta'ala, wala salaf wakufanya jambo hili, bali hiya min al-hujri alladhi naha anhu rasul sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika hujri, ni katika yale maneno mabaya ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakataza. Haithu qala, namna aliposema mtume sallallahu alaihi wasallam, zurul qubura, zurul makaburi, wala taqulu hujra, wala msiseme maneno mabaya. Wa hadhihi al-umur al-madhkura, asema na haya mambo yaliyotajwa, tajtamiu fi kauniha bid'a, yamekusanyikana ndani yake kuwa ni uzushi, walakinaha mukhtalifatul maratib, lakini vile vile yametofautiana daraja zake. Fabadhuha, baadhi yake, bid'atun, ni uzushi, walaysa bishirki, wala si katika ushirikina, kadua illahi subhanahu inda alquburi wa suali bihaqqi almayit wa jahi wa nahwi dhalik. Na hili jambo kuna wengine wanaona shirki, si shirki. Hapa sema kadua illah, kama mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala inda alqubur, yani akaona hakuna sehemu nzuri ya kuomba dua mpaka pale makaburi ya Mambrui pale wale masharifu. Sasa akafunga safari akaenda kule, anasema hapa mimi dua yangu itakubaliwa. Kaambia wewe ni mzushi. Anamuomba Allah, akasema hapa mahali hapa pana baraka. Wasualihi bihaqi almayit wajahi, na kumwomba Allah kwa kupitia haki ya yule maiti. Akasema kwa mfano ile hadithi ambayo urongo na msingiza mtume, asema idha sa'altumullaha fas'al bijahi, ati mtume asema si kweli, hadi mtakapomuomba Allah muombeni kwa cheo changu. Sasa tutasikia wabijahi wa bihaqi Muhammad la tu'adhib hadha almayit wa binuri Muhammad. Wana ni katika mambo ya uzushi. Wa nahwi dhalika, na mfano wake. Wa ba'dhuha min ashirki al-akbar, na baadhi yake ni katika ushirikina mkubwa, kadua il-mauta, kama kuomba wafu, walisti'anata bihim, na kutaka msaada na wao, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Kama yule sufi wa hapa yule aliyosema kwa acha tutatawasal na wale masahaba waliouawa katika vita vya Mu'ta hawa, ili tuikomboe Quds. Wana sufi yule maarufu yule hapa hapa anayevaa miwani, yani ushirikina ni ushirikina kabisa wazi. Tatawasal sasa si kawaida tuwafanya albadili, sasa tatawasal na wale vita vya Mu'ta wale. Sasa tumia ushirikina. Wakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuallimu ashabahu, akiwafundisha masahaba zake, idha zaru alqubura, watakapozuru makaburi, an yaqulu, waseme assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'al Allah lana wa lakum al-afiya yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustaakhirin. Yani amani iwe juu yenu enyi Waislamu na waumini, na hakika yetu sisi tutakutana na nyinyi Allah akitaka. Allah tunamwomba Allah sisi na nyinyi al-afia. Allah awrahamu wale waliotangulia na kati sisi na wale watakaokuja. Wa huwa fi sahih Muslim, hii ni katika sahih Muslim. Wa huwa du'a min jinsi ma yakuluhu sallallahu alayhi wasallam inda salati al-mayit, ni dua ambayo katika jinsi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema wakati akimsalia maiti. Min ad-du'ai wat-tarahumi wal-istighfar, Katika dua na kumrahamu na kumletea istighfar yule aliyekufa. Wa amma qira'atu al-Fatiha inda ziyarati al-qubur ala ruhi al-mauta fahuwa amalu la asla lahu fi shar'i Allah. Ama kusoma Qur'ani ama kusoma suratul Fatiha wakati wa kuzuru makaburi kwa roho ya yule maiti, haya ni katika matendo ambayo hayana asili katika sheria ya Allah, bal huwa min albid'i, bali ni katika mambo ya uzushi. Hakuna ndani ya ukiingia maziara tufanya muraja wako, hakuna, ni makosa pale, hapasome Qur'ani pale. Lakini masufi wanasoma kul wallahu si mara 11, Al-Fatiha zasomwa pale, Yasini zasomwa. Wama hadha tajidu minan nas man ya'malu bihadha al-amr ghair mashru. Asema pamoja na hivi utapata baadhi ya watu wanafanya jambo hili, jambo ambalo si la kisheria. Wayatruku amra mashru'a, wanaacha jambo la kisheria, fihi naf'un lahu wa limautaha, ambalo lina manufaa kwa wao na maiti wao. Hivi ndivyo watu wanaacha sunna wanafanya bid'a. Sasa hii Uislamu imeingia janga lile kule, Uislamu unapata tabu. Masufi wasioleta kunuti nazili ya kawaida, wao wanabaki na ile kunuti ya asubuhi tu. Unaona? Ambao jambo la bid'a lile. Sinyi wapenda kunuti, aleteni nazila. Labda wajihifadhi wao. Mhifadhi samai na nyinginezo. Ama nisau, ama wanawake, falaysa lahunna ziyaratu qubur, wanawake haifai kwa wao kuzuru makaburi. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam laana zairat al-qubur, Mtume aliwalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laana Allahu zawarat al-qubur, Allah awalani wale wanawake wenye kuzuru makaburi. Wa qawluhu, neno lake zawarat laysa limubalagha. Hapa Sheikh Ibn Baz asema, Sheikh Abdul Razak asema, na kauli ya kusema kuwa zawarat, kauli ya Mtume hapa laysa limubalagha, si sana. Ile kasi hapa asema kuwa kauli yake zawarat si sana, maana yake nini? Hapa pana khilafu baina wanachuoni, ndio akasema maneno haya kwa sababu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika ahkamu janaizi yeye amekwenda kauli kuwa yafaa kwa mwanamke kuzuru, akataja dalili nyingi, licha kwa Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah akamkosoa. Sasa naona hapa kwa sababu Sheikh Albani rahimahullah ta'ala amekwenda katika kauli kuwa hapa zawarat ni wale wenye kukithirisha sana kuzuru, lakini kwa mfano wakizuru kwa mwaka mara mbili mara tatu hakuna matatizo, na kila kama na mume wake hakuna matatizo. Ndio hapa ndio hii kauli Sheikh akaitaja hapa. Leo inabidi taje khilafu kidogo kwa sababu hapa kuna faida. Sasa Sheikh akasema bali nisba, bali hii ni nisba zawati ziara, wenye kuzuru wanawake. Waliannahunna yukhsha min ziyaratihinna alfitna, kwa sababu inachelewa wanawake wa kuzuru kuna fitna. Waqilatu sabri, na vile vile wanawake ni wachache wa subra. Lianna almar'ata adhafu min arrajul, kwa sababu mwanamke ni dhaifu zaidi kuliko mwanamume. Wasari'atul jaza watasakhut, na mwanamke ana wepesi wa kulalamika na vile vile wepesi wa kuchukia. Wa hadha la yajuzu lahunna ittiba'u, wa hakadha vile vile la yajuzu lahunna, haifai, la yajuzu lahunna ittiba'u aljanaiz, vile vile haifai mwanamke kusindikiza jeneza ila almaqbara, kwenda kuzika pia haifai. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam nahahunna an dhalik, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kutokana na hilo. Fan Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha qalat, Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha sema, nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina, tumekatazwa kusindikiza jeneza lakini hatukutiliwa mkazo. Ama salatu ala almayit, ama kumsalia maiti fil masjidi, katika msikiti, au fil musalla, au sehemu ambayo ni nje ya msikiti, fahiya mashru'atun lirijali wan nisa'i jamia, hii ni sheria kwa wanaume na wanawake wote. Saruhusiwa kumswalia maiti ndani ya msikiti ama nje ya msikiti. Ukimswalia maiti nje ya msikiti, fanya sunna, vaa viatu, si vue viatu. Utapata watu pia wavua viatu.
Kama uko South Coast huko sasa ni hivyo. Labda kuna shamba hivi, kuna miti vizuri, kuna kivuli, hata kuna jua. Mchanga uko safi, mtu pia avua viatu. Vaa viatu sunna. Idha kanat almar'atu idha jaat almar'atu almasjida, pindi mwanamke atakapokuja msikitini. Mwanamke kwake kuswali msikitini si lazima, atakana swali nyumbani. Lakini mwanamke mathalan akaja msikitini, wanudi lisalati almayit, ikatangaza sala ya maiti, taqumu, atasimama, watusalli, atasali. Fahadha amru mashru'un lirijali walnisa'i, hili ni jambo la kisheria kwa wanaume na kwa wanawake, ala haddin sawa, katika mpaka ulio sawa. Lakini kitoka ile jeneza, mwanamke atatoka, atatulia tu, asisindikize jeneza kwa sababu ni fitna. Qala Sheikh rahimahullah, amma as-salatu ala al-mayyit falam yunha anha al-mar'a, ama kumsalia maiti hajakatazwa mwanamke kumsalia, sawaun kanat as-salatu alayhi fil masjid, sawa ni kumsalia ndani ya msikiti, au fi albayti, au katika nyumba, au fil musalla, au katika nini ile musalla, sehemu ya nje. Wakana nisau yusallina al janaiz fi masjidi sallallahu, walikuwa wanawake wa sahabia radhiallahu anhunna wakiwasalia maiti katika msikiti, maa nabii sallam, pamoja mtume sallam, wa baadahu, yani wakimsalia maiti katika msikiti wa mtume pamoja na mtume na baada ya mtume alayhi salatu wasallam. Thumma khatama ash-shaykh rahimahullah ta'ala hadhi risala an-nafi'a al-mubaraka biqawli, kisha akamalizia Sheikh rahimahullah ta'ala risala hii yenye manufaa yenye baraka kauli yake, hadha akhiru ma tayassara jam'uhu, hii ndio la mwisho ambayo imekuwa wepesi kwangu mimi kulikusanya. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Kisha Sheikh akamalizia katika dua akasema, wa as'alullah al-karima, na namuomba Allah aliyemkarimu, ayajzia ash-Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, amlipe Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah khair aljaza, malipo yaliyo bora, wa an yu'dhima lahu al-ajr, afanye ujira wake ni mkubwa, wa an yarfa darajatahu fi iliyina, amnyanyulie daraja yake peponi huko, wa an yaghfira lahu, amsamehe, walijamia ulamaina, na maulama wote, walijamia almuslimin, na waislamu wote wa kivulana, walmuslimat walmu'minina walmu'minat, alahya'i minhum walamwat, wa an yusliha lana sha'na kullah, wa an la yakilana ila anfusina tarafata ain, wa an yuhsina lana ajma'ina alkhitam, wa an yuhyiyana muslimin, wa an yatawaffana mu'minin ghayra ad-dallin wala mudillin, wa an yahdiyana ajma'in ilayhi siratan mustaqim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا Muhammad وآله وصحبه. Hapa ndio mwisho wa risala hii qayyima.